Asante kwa kuendelea kwa nasi na karibu. Mwaka 2017 serikali ilipitisha uamuzi wa kuunganisha mifuko ya pensheni ya PSPF, LAPF, GEPF pamoja na PPF na kuunda mfuko mmoja wa PSSSF kwa ajili ya watumishi wa umma na kufanyia marekebisho pia mfuko wa NSSF ili uwe mfuko mahususi kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Na katika hilo kufanya mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSSF kutekeleza majukumu yake tangu hapo mpaka hii leo katika maeneo tofauti. Na hii leo tutazungumza zaidi kuhusiana na matumizi ya mifumo ya kidigitali katika kutatua changamoto hasa za wanachama wa PSSSF. Na kulizungumzia hili tunaungana na mkurugenzi wa uendeshaji kutoka PSSSF akiwa kule Dodoma, Mbaruku Magawa. Habari za Dodoma, Mbaruk, na karibu sana. Mbaruk, kama unatupata, habari na karibu. Naam, tunaona mtandao kidogo hauko chini, lakini tutaungana naye pale ambapo mambo yatakuwa sawa, Kennedy. Lakini zaidi mfuko huu umekuwa uliunganishwa huu mwaka huu 2017 na kuunda hii ya PSSSF sasa kwa umoja huu kwa ajili tu ya watumishi wa umma. Na sheria ambayo iliyoanzisha mfuko huu ilipitishwa na Bunge ilikuwa mwaka 2018 na kusainiwa na Rais katika mwaka huo huo, ikiwa ni sheria ya pili ya mwaka 2018. Tujaribu kumpata tena Mbaruk, kama unatupata, habari na karibu.
Asubuhi, habari ya Dar es Salaam.
Hapa ni njema, tunashukuru kwa kuungana nasi. Pengine tuanze, tumetoa tu muktasari wa kile ambacho kilifanyika mwaka 2017 kuunganisha ile mifuko ambayo ilikuwepo na kuunda sasa PSSSF. Tangu hapo mpaka hii leo mengi yamefanyika, ikiwemo maboresho katika mfumo ama sekta ama eneo hili la kuratibu masuala ya kidigitali zaidi. Hali ikoje ya mfuko kwa sasa, tukianzia hapo?
Kama ulivyosema, of course ni kweli mfuko wa PSSSF au mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma ulianza tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018, na ni kutokana na kuunganishwa kwa iliyokuwa mifuko ya PPF, GPF, PSPF na LAPF. Na serikali kwa wakati huo ilikuwa na madhumuni yake kwa nini ilifanya hivyo. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kuondoa ushindani usiokuwa na tija. Lakini swala la pili lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kunapunguza gharama za kuendesha hii mifuko. Lakini kulikuwa vile na swala la uhimilivu wa mfuko. Kwa sababu kwenye masuala ya pension unakuta mwanachama anafanya kazi miaka 30, miaka 35, halafu baada ya hapo ndio anapokuja kuchukua hela zake. Kwa hiyo ni muhimu sana pale anapokuja akute hizo hela zake ziko salama na zipo kama zinavyohitajika. Kwa hiyo kutokana na hayo yote ndio serikali sasa ikaona iunganishe hiyo mifuko minne ili kuwa na mfuko mmoja wa kuhudumia watumishi wa umma, alafu mfuko mwingine wa pension ambao ni NSSF ili uweze kuhudumia wale wafanyakazi ambao kwenye makampuni binafsi au private sector. Kwa hiyo kwenye upande huu sasa wa PSSSF ni kweli tulianza tarehe hiyo 1 mwezi wa 8, na utaona kwamba wakati unaanza mfuko ulianza na wanachama, ina maana kwamba kutoka kwenye mifuko minne hao wanachama lazima watambue. Lakini tangia siku hiyo ya kwanza kuna mwanachama hapa atakuwa na staafu, kuna mwanachama hapa anatakiwa alipwe pension, kuna mwanachama hapo ameachishwa kazi, kuna mwanachama amefariki, kuna watu wanaokuja kufuatilia mirathi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwepo wakati mfuko unaanza. Na huu mfuko haukuwa na grace period au kipindi cha mpito kusema kwamba sasa hii kipindi hiki kwanza usilipe. Kulikuwa na kipindi cha mpito cha jinsi mfuko utakavyojiendesha, lakini sio kuhudumia Watanzania au kuhudumia wanachama wake.
Kwa hiyo mfuko ikabidi tangu unaanza uanze kuwa na utaratibu au na mbinu za kuhakikisha kwamba wanachama wanahudumiwa, kuhakikisha kwamba vile vile wanachama kila wanachokihitaji wanakipata. Lakini vile vile labda niseme kitu kimoja. Hii mifuko ile minne na huu mfuko wa sasa hivi wa PSSSF, yote hii ilikuwa inadhaminiwa na serikali. Kwa hiyo serikali ndio garanta wa mifuko hii. Sasa ile mifuko wakati inaunganishwa pale kulikuwa na changamoto nyingi tu. Kulikuwa na mfuko kwa mfano, niseme tu ulikuwa haujalipa wanachama wake kwa muda mrefu sana kutokana na changamoto mbalimbali ambazo walikuwa nazo. Kwa hiyo ulipokuja kuunganisha hii mifuko sasa, ikabidi mfuko wa PSSSF utumie juhudi zake kuweza kuhakikisha hawa wanachama nao wanalipwa. Na katika ile muda mfupi tu wa kuanza pale, mfuko ulitumia karibu trilioni 1 kuweza kuwalipa hawa Watanzania ambao walikuwa bado hawajalipwa, ambao walikuwa wanafika karibu 2000, ambao wote kabisa sasa walikuwa wanafika karibu 10,000 samahani. Ilibidi wote waweze kulipwa na hiyo hela ikatumika kuweza kuwalipa. Kwa hiyo utaona kwamba mfuko wakati unaanza ilibidi uanze kwanza kuweza kuhakikisha kwamba mifumo yake au kazi zake wanachama wote wanaingia kwenye mifumo na wanachama wote tunaanza kuwatambua. Lakini kikubwa tulichofanya cha kwanza ni kuondoa yale mambo ya kutoa vitambulisho kwa wanachama. Tukasema basi kwanza sasa hivi tuanze sasa kutumia mifumo ambayo ipo. Na mfumo mkubwa ambao ulikuwepo ni utaratibu wa NIDA. Utaratibu wa kwamba kila Mtanzania ana namba ile ya kitambulisho cha taifa ambayo tunaita National Identification Number. Kwa hiyo tukaanza kutumia ile kama ndio kitambulisho cha mwanachama wetu. Ambayo tunasema primary identifier ya mwanachama wetu ikawa ni ile ya NIDA. Lakini kwa sababu ni watumishi wa umma, kuna kitu ambacho kinaitwa check number. Watumishi wa umma watakuwa wanafahamu. Hiyo nayo tukaanza kuitumia kwamba jinsi tutakavyoweza kuwatumia wanachama wetu. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa msukumo wa kuweza kuhakikisha kwamba tunatumia kuweza kuwahudumia wanachama wetu. Lakini kingine sasa, mfuko ndani wenyewe ukaanza kutumia mifumo, kuanza kujenga mifumo ili kuhakikisha wanachama hawa wanapolipwa wanalipwa kwa kutumia mfumo na sio tena kwa kutumia mafaili, sio kwa kutumia makaratasi, hapana. Na hilo tumeweza kufanikiwa. Sisi kwetu mwanachama tunapomlipa tunatumia mifumo mpaka ile hela tunapeleka benki inatumia mfumo moja kwa moja kwenda benki. Ndio.
Naam. Na mnatoa mafao mbalimbali ikiwemo ya uzeeni, ulemavu, warithi, ugonjwa, uzazi pamoja na kukosa ajira. Mpaka sasa, awali ulitugusia wanachama, lakini mpaka sasa mmefikia wanachama wangapi?
Na asante. Mfuko kwa kipindi kifupi sana, miaka mitano hii, cha kwanza tumeweza kutumia kama trilioni 9 kulipa wanachama na wanufaika. Sasa hapa kuna makundi mawili. Haya nayoongelea kwa mafao haya tuliolipa ni yote hayo kama ulivyotaja wewe pamoja na pension. Lakini kwenye wanufaika nitawagawa. Kuna wanufaika kama 265,000. Hawa ni yale malipo ya mara moja. Tunaposema kwa mfano, unapoongelea mafao ya kifo, unapoongelea mafao ya ugonjwa, unapoongelea ile mafao ya mkupuo, hawa ndio walionufaika. Lakini vile vile tunalipa pension. Kwenye pension daftari letu sasa hivi lina wastaafu ambao wanaopata pension kama 167,000. Na utaona kwamba wakati tunaanza ile 2018 pension ya mwezi ilikuwa ni bilioni 34. Hivi ninavyoongea, kwa sababu tayari tumeshaandaa pension ya mwezi wa 12 ina bilioni karibu 67 na kitu. Na wanufaika sasa hivi wamefika au wanaopata kwenye daftari hilo la pension 168,000. Na hilo ndo daftari la pili kwa ukubwa ukiondoa daftari la serikali la malipo ya kila mwezi. Daftari la pili kwa ukubwa ni daftari la mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Kwa hiyo hao ndo ambao tumewalipa, na utaona kwamba katika muda mfupi tu tumetumia karibu trilioni 9. Kwa mwaka tunalipa karibu trilioni 1 kama na trilioni 1.7 kuweza kuwalipa. Na utaona kwamba hata ukichukua ile mifuko ya zamani ukaichukua mmoja mmoja ukajumlisha hela zao ile mifuko minne, hata trilioni 1 ilikuwa haiwezi kufika kwenye kulipa. Kwa hiyo mfuko wa PSSSF umefanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wanachama wanalipwa na unaweza kufika sasa unakuwa current kwenye kuwahudumia hao wanachama wake.
Sasa katika mifumo hii ya kidigitali ya kuwawezesha wanachama hawa kupata huduma pasipo na kufika ofisini, mmeboresha kwa kiasi gani?
Yeah.
Na ni huduma gani ambazo wanaweza wakapata pia?
Ndio, asante. Tulichokifanya kwanza, kuanzia mwaka huu mwezi wa 8 Mfuko ulipofikisha ile miaka 10, miaka 5, tulikuwa na sherehe kwanza ya kutambua na kuweza kutambua mafanikio ambayo tulikuwa nayo, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika sherehe zile utaona kwamba tulizindua vitu vitatu. Vitu hivi vitatu tumeviingiza kwenye huduma zetu. Cha kwanza ambacho tumekifanya sasa hivi, tunataka wanachama wetu wanapoleta madai yao, tuanze kwanza na usajili. Tunataka sasa hivi mwanachama anapojisajili kule alipo aweze kujisajili kwa kutumia, anaweza akatumia hata simu ya mkononi, anaweza akatumia kompyuta mpakato, anaweza, yani hatutaki tena makaratasi kwamba ajaze fomu afanye nini. Hicho ndio cha kwanza. Kwa hiyo anajaza tu online, anajaza kila kitu chake, then vile ambavyo vinatakiwa kuambatishwa napo vinaambatishwa, vinakwenda kwa mwajiri, vikishakwenda kwa mwajiri vinakuja kwetu moja kwa moja online, na sisi tunamtambua. Tukishamsajili huyu mwanachama, taarifa moja kwa moja inaenda kwake kwa mwanachama kwamba tumemsajili. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tumekifanya. Lakini kitu cha pili ambacho tumekifanya sasa hivi ni kwenye kudai mafao. Sasa hivi tunataka mwanachama anapodai mafao, mwanachama huyu moja kwa moja anaweza akatumia simu yake, anaweza akatumia kompyuta kuweza kudai mafao yake kwa kutumia mtandao. Tunasema online claim submission. Kwa hiyo anadai hayo mafao kwa kutumia mtandao. Cha tatu ni kwa wastaafu. Kuanzia mwaka juzi tumeboresha huduma zetu. Tulianza kuwatambua wastaafu wetu kwa kutumia vidole, biometric verification. Kwa hiyo tukaanza kuchukua vidole vyao, lakini mpaka sasa hivi wastaafu walikuwa kila mwaka mara moja anakuja, na hata sasa hivi kama utasikia wastaafu wamefurahia sana hiyo huduma ya kwamba anakuja kwenye ofisi yetu sasa hivi akiweka tu kidole chake, mfumo unamtambua, anarudi zake nyumbani. Ndani ya dakika moja dakika mbili anakuwa ameshahudumiwa. Lakini sasa hivi sasa tumeongeza, tumesema tutoke huko sasa, tumeenda kuongeza kwamba mstaafu awe nyumbani kule kule nyumbani kwake atumie simu janja yake kuweza kujitambua kwa kutumia mifumo yetu. Kwa hiyo asije tena kwenye mfuko. Na labda hili nilisisitize, kwa nini tunatambua wastaafu kila mwaka? Kama nilivyosema, tunalipa karibu bilioni 100 mtambua. Siku hizi kuna mifumo mingi, kuna ATMs na nini, na wazee wengi unakuta saa nyingine anaweza kumtumia hata mjukuu wake. Unakuta mjukuu anajua, anafahamu ile pin. Kwa hiyo unaweza kukuta bahati mbaya huyu mzee akawa amefariki, lakini watu wakaendelea kuchukua zile hela. Kwa hiyo unakuta unalipa watu ambao sio wenyewe. Kwa hiyo na huu ni utaratibu duniani kote kwamba lazima mtu anapopata pension umtambue. Hasa kutokana na njia unayotumia. Kuna wengine wanatambua watu mpaka kwa mwezi. Kabla pension haijaingia lazima huyu mstaafu aje identify ndio pension iingie. Sisi kwa sasa hivi tunafanya kwa mwaka. Na malengo yetu ni kwamba hii huduma wazee wakishaitambua vizuri wakaanza kuitumia, then tuanze tuangalie kama ni miezi 6 au kwa kila robo mwaka kuweza kuwatambua hawa wastaafu wetu. Kwa hiyo hizo ndio huduma tatu ambazo tumekuja nazo sasa hivi za kurahisisha huduma kwa wanachama wetu.
Naam, shukrani sana. Miongoni mwa mijadala mikubwa hivi karibuni mliwahi kutenga kipindi maalumu kwa ajili ya kusikiliza changamoto za wastaafu mbalimbali. Changamoto zipi hasa mlikutana nazo kwa kiasi kikubwa na mlizitatua kwa kiasi gani?
Yes. Naweza nikajumlisha nikaweka kwenye kundi moja. Changamoto kubwa ambayo tunayo ni uelewa wa wananchi wa wanachama wetu kwenye masuala mazima ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo unaweza kuta kuna changamoto nyingi, lakini zote zinarudi hapo. Nitatoa mfano. Unaweza kukuta mtu anakuambia mimi sijalipwa, mimi nimechelewa kulipwa, lakini ukifuatilia kiini chake unakuta kwamba ni huyu mtu, ni kwamba utaratibu wa kutekeleza huyu mtu kuna kitu hakukielewa. Utakuta mwingine anasema kwa nini nimelipwa mafao haya? Kwa hiyo unaona kwamba kwa hiyo hapa ni uelewa. Kwa hiyo swala kubwa ambalo tunalo sasa hivi ni uelewa, naweza nikasema kwa Watanzania kwa ujumla wake kwenye masuala mazima ya hifadhi ya jamii bado ni changamoto. Na sisi sasa kwenye kuangalia hilo, ndio maana hata sasa hivi hapa niko hapa kuweza kuongea, lakini tumejipanga, tunapita, tunatoa elimu mbalimbali za kwanza kwenye zile ambazo ni za ana kwa ana, lakini kusaidia kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, kusaidia kuongea na wadau mbalimbali kama ni vyama vya wafanyakazi, Kama ni waandishi wa habari, zote hizo kuhakikisha kwamba kunakuwa na uelewa ili Watanzania waweze kuelewa, lakini na vile vile kutoa vipeperushi ili watu waweze kujisomea na kurahisisha hizi huduma ziweze kupatikana. Lakini na vile vile sisi wenyewe kama mfuko sasa hivi tuko nchi nzima. Kila mkoa tupo, lakini na vile tuko mpaka ofisi ya Zanzibar. Tuna ofisi mpaka Zanzibar ambayo inahudumia mpaka Pemba, kwa sababu kote huko tuna wanachama wetu, wengine ni wastaafu ambao wako huko. Kwa hiyo kote huko tunafanya hayo yote tuweze kuhudumia, na kuna mikoa mingine tuko mpaka kwenye ofisi za wilaya. Ndio.
Nini sasa huwa kinachelewesha baadhi ya wastaafu kuchelewa kupata mafao yao hasa mara baada ya kustaafu? Ni swala hilo hilo la elimu ama kuna mengine?
Hapa sasa kuna mambo kama mawili matatu hivi nitayaongelea. La kwanza, kwenye hizo huduma ambazo tulizokuwa tunaongelea hapa, kuna zingine tushazifanya huko nyuma. Sasa hivi ukiwa na simu kama mwanachama wetu, unaweza ukapakua app yetu, na kwenye ile app ukishajisajili pale unaweza ukajua wanachama wako wanakwendaje. Kwa hiyo unaweza ukaona michango yako, unaweza ukaona taarifa zako. Kwa sababu kwetu sisi jukumu la kuleta michango, nataka nianze na hilo kwanza. Jukumu la kuwasilisha michango kwenye mfuko ni la mwajiri. Na mwajiri anawasilisha michango kila mwezi. Lakini kama tunavyofahamu, najua hata nyinyi mko kazini. Saa nyingine unakuta kwenye kazi kuna dynamics nyingine. Yaani hautulii tu. Kuna wakati unaweza ukawa labda ulikuwa likizo bila malipo, baadaye ukarudi kazini. Unaporudi kazini, mwajiri wako tena anatakiwa aendelee kuleta michango. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu ambavyo vinaweza kusababisha saa nyingine inawezekana kwamba mbadili majina. Kwa hiyo sasa vyote vile kwenye hilo la kwanza lazima wewe kama mtumishi na wewe uhakikishe kwamba vitu vyako vinavyofanya na mwajiri wako, baadaye unaangalia na sisi kwetu vinakwendaje, ili kuona kama vinaendana, ili ukifika mwisho kusiwe tena na maswali na maswali mengine. Kwa sababu kwetu sisi mwanachama huyu yuko kwa mwajiri, yeye na mwajiri kule wana maisha mengine na huku kuna mfuko. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kusynchronize au wa kuhakikisha kwamba kuna unauisha haya yanayoendelea kati ya mtumishi na mwajiri na mfuko. Kwa hiyo hilo ndio tatizo la kwanza, ni kwamba saa nyingine unakuta mtu anachelewa kulipwa kwa sababu kuna taarifa ambazo hazishabihiani. Na kwetu sisi nitakupa tu mfano. Hivi ninavyoongea, juzi tu tumetoka kumhudumia mzee ambaye alistaafu mwaka 90 akiwa kwenye mfuko wa PPF. Tunamuuliza, mzee, ulikuwa wapi miaka yote hii? Anasema mimi niliumwa nikaenda kujitibu kijijini, na kwa bahati mbaya hilo shirika baadaye likabinafsishwa. Kwa hiyo na yeye akawa kwa hiyo matatizo yake akamchukua muda mrefu, baadaye akarudi, mwenyewe ana sababu zake nyingi tu. Lakini leo mwaka huu 2023 huo mfuko wa PPF wenyewe kwanza haupo. Sasa hivi kuna PSSSF. Lakini huyu mwanachama ni lazima tumlipe. Huwezi kusema kwamba usimlipe. Kwa hiyo sasa ili umlipe lazima uwe na taarifa ambazo zinashabihiana. Lazima uwe na uhakika na hizo taarifa ili umlipe mtu ambaye ni sahihi. Kwenye hifadhi ya jamii hilo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana pale panapokuwa na mapungufu kidogo tu ni lazima tuwe na uhakika kwamba are we paying the right person? Huyu mtu tunayemlipa ni mtu sahihi. Kwa hiyo hilo ni tatizo la kwanza ambalo linatokea. Lakini tatizo la pili ambalo sasa hivi kwa asilimia kubwa sana kwenye mfuko wa PSSSF limeondoka ni kwenye masuala ya michango yenyewe. Unakuta kuna wakati waajiri walikuwa hawawasilishi michango. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tangu ameingia kuanzia mwaka 2021 tatizo hilo limeondoka. Sasa hivi michango yote inalipwa na serikali yenyewe. Kwa hiyo unakuta halmashauri na nini. Sasa tatizo kubwa tulilobaki nalo sasa hivi ni ile michango ambayo unakuta mtu kule alipoanza, wakati anaanza tatizo lilikuwa ni nini, kwa nini hakuleta michango. Kwa hiyo hilo nalo linasababisha wanachama wengine waweze kuchelewa. Lakini sasa hivi kwa asilimia kubwa sana hayo nayo tumeshayamaliza, na wanachama wengi sana wanalipwa ndani ya muda ambao unaotakiwa na wanalipwa kwa wakati. Yeah.
Naam, na mbali na hayo ambayo umeyazungumza kwa kiasi kikubwa umegusia pia sababu ambazo zinafanya watu wachelewe kupata mafao yao. Pengine kuna mstaafu muda huu anakusikiliza, kwa uzoefu wako, kama ndo anajiandaa kustaafu, anatakiwa ajiandae vipi au ajiandae na nini au awe na taarifa zipi ili kuweza walau kuhakikisha anapata mafao mapema? Maana changamoto imekuwa ni watu kucheleweshwa zaidi ama kuchelewa zaidi kupata mafao yao.
Okay, cha kwanza kiko ndani ya sheria yenyewe. Sheria ya mfuko inamwelekeza mwajiri Kwamba mwajiri miezi 6 kabla ya mtumishi wake kustaafu aweze kuwasilisha madai yake ili mfuko nao uweze kujiandaa. Lakini sasa labda nitaongelea hapa kidogo kwa zaidi ili tuweze kuelewana. Sasa hivi sasa kama unakumbuka nimesema kwamba tumeenda sasa kuboresha utaratibu, tunafanya online. Huu utaratibu wa online unamrahisishia mwanachama na yeye kumonitor, kuweza kujua kupitia simu yake. Ni kama vile unapofanya mambo mengine haya ya kuomba passport, ya kufanya nini. Kwa hiyo unaweza kupata taarifa zako kwamba kazi yako inaendaje kwa kupitia simu yako. Kwa hiyo hilo limerahisisha sana. Kwa hiyo sasa hivi tunatarajia kwamba matatizo haya yataondoka. Kwa sababu mwanachama ata initiate au ataanzisha yeye mwenyewe dai lake kwa kupitia simu yake, then itaenda kwa mwajiri, alafu itakwenda kwetu. Na taarifa atakuwa anazipata moja kwa moja kupitia kwenye simu yake, dai lake linafanyiwa kitu gani. Lakini cha pili ambacho tumekifanya kama mfuko kwenye kurahisisha na kuwahudumia wanachama wetu kwa haraka, sasa hivi tunakopesha, yani mfuko unamkopesha mwanachama wake mwezi mmoja, ule mwezi wa kustaafu. Labda nitoe mfano ili uweze kunielewa. Kwa mfano, mwanachama ambaye anastaafu tarehe 31 Disemba, mfuko unachokifanya sasa hivi, kama huyu mwanachama ana michango mpaka Novemba, na huu mwezi kwa sababu nao mchango wake utakuja, kwa hiyo mfuko unamkopesha huu mwezi mmoja ili tumlipe mapema, ili tarehe 31 inapofika, kwa sababu kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo ninayoongelea, mwajiri analeta michango kwa mfano mchango wa Disemba maana yake utakuja Januari. Umenielewa eh? Kwa hiyo unakuta na sasa mwajiri anategemea hapo, anaweza kaleta anytime kwa sababu ana grace period ya hiyo mwezi wa Januari. Kwa hiyo sasa sisi kumrahisishia huyu mstaafu tumlipe mapema, unasema kama ana michango mpaka Novemba, tunamkopesha huo mchango wa Disemba. Kwa hiyo tunamlipa na wenyewe as if tayari umeshakuja. Then sisi tutasubiri, na hiyo ndio raha sasa ya kuwa kwamba sasa hivi ni mfuko huu ni mfuko ambao unahudumia watumishi wa umma. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa wenyewe tutadaiana na mwajiri na kuhakikisha serikali inaleta ule mchango ambao haujaletwa. Kwa hiyo hilo ndo la kwanza, lakini kikubwa ndio hicho kama ulivyokuwa umesema kwamba mwanachama afanye nini. Mimi niseme kwamba sasa hivi kwa sababu tuna hiyo app, mwanachama usisubiri kustaafu. Wewe angalia taarifa zako kama ziko vizuri sasa hivi. Ukishaona ziko vizuri, sisi tutakulipa, na sasa hivi tunaenda kulipa ndani ya siku 30 unakuwa umeshalipwa. Na kwa maana hiyo kama nimesema tunakupisha mwezi mmoja, na kama madai yamekuja maana yake mapema, maana yake unapostaafu ile tu kama ni tarehe 30 Disemba, kama ni tarehe 27, kama ni tarehe 28, na cheki yako inakuwa iko tayari. Moja kwa moja unalipwa, unaanza kusubiri pensheni yako, na pensheni na yenyewe huwa tunailipa kila tarehe 25 ya mwezi. Najua wastaafu wananisikia na watakuwa mashahidi yangu. Hatujawahi kuchelewa. Hivi ninavyoongea sasa hivi ni Christmas, utakuta wastaafu wa mfuko watapata pensheni yao kabla hata watumishi wengine hawajalipwa mishahara yao ya mwezi huu wa Disemba. Kwa sababu hivi ninavyoongea tayari sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba leo kama wapo ambao bado hatujawalipa, kwa sababu najua jana tumelipa tayari wameshapata pensheni zao, lakini kama wapo ambao bado, then leo tutawamalizia na waweze kupata ili wazee wetu waweze kula sikukuu yao hii ya Christmas na mwaka mpya kwa amani na kwa utulivu kabisa.
Kwa sekunde chache, kuna huu uwekezaji ambao mmekuwa mkifanya, mijadala imekuwa ni mingi ukifuatilia uwekezaji ambao mnafanya kwa ajili ya kuendeleza mfuko na mambo mengine, umekuwa ukiendeshwa kwa faida ama kwa hasara kiasi gani?
Ndio, kwanza niseme kama umenisikia nilipoanza nimesema tumeshalipa ndani ya miaka 5 tumelipa trilioni 9. Nikuhakikishie mafao yanayolipwa mwanachama hayaendani na michango. Kwa hiyo ili mfuko uweze kulipa na ili uendelee kulipa ni lazima mfuko uwekeze. Na kwenye uwekezaji huku nako kuna utaratibu wake. Na uwekezaji unasimamiwa, kwenye uwekezaji unasimamiwa na Benki Kuu, kuna miongozo ya Benki Kuu, lakini of course na hiyo ofisi ya Waziri Mkuu nako vile vile nao wanasimamia. Kwa hiyo tuko tunasimamiwa na tunaangaliwa. Na uwekezaji, najua wengi waga wanaangalia wanasema uwekezaji wa mfuko uko kwenye majengo. Uwekezaji wa majengo ni mdogo sana. Ni jumla yake ni asilimia 20. Na unaweza kaangalia kama mfuko tunaongelea una trilioni 8 sasa hivi tunavyoongea ambazo ziko kwenye uwekezaji. Kwa hiyo unapoongelea asilimia 20 ni kiasi gani? Kwa hiyo uwekezaji umetawanywa kwenye maeneo mengi sana ili kuhakikisha kwamba mfuko unajitosheleza na mfuko unaweza kulipa mafao, kwa sababu mafao hatulipi michango. Mafao ni makubwa kuliko michango ambayo wanaochangia wanachama. Kwa hiyo lazima mfuko uwekeze ili kuweza kupata hela za kutosha za kuweza kulipa mafao. Ndio.
Naam, shukrani sana. Naona muda unakimbia kweli kweli. Shukrani sana kwa kuungana nasi. Bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza zaidi.
Asanteni sana, nawashukuru sana.
Naam, pengine kabla hatujakuacha sasa, neno lako la mwisho ama ambacho ungependa kumalizia baada ya kumaliza mjadala huu.
Ndio, kwanza labda niwahakikishie tu, nianze na wanachama ambao tunao. Ni kwamba mfuko utaendelea kutoa elimu ili tuweze kuwaelimisha, kwa sababu sasa hivi tunavyoongea kuna kijana anaajiriwa leo ana miaka 21, 20, 22. Huyu ni kijana ambaye atakayekaa na mfuko kwa miaka mingine 30 na kitu, 38, 35 ili aweze kuja kustaafu. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanachama kama huyo tukamhakikishia kwamba mfuko uko imara na mfuko ni endelevu, ili na yeye aendelee kufanya kazi, aendelee kuzalisha, aendelee kujenga uchumi wa nchi akiwa na uhakika kwamba kesho kutwa akija kustaafu mafao yake yako salama. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha tu wazee wetu ambao tunawahudumia ambao wameshastaafu, tutaendelea kuboresha huduma zetu. Kuna taratibu za mikopo, waendelee kutumia hizo taratibu za mikopo ili waendelee kukopa, ili waendelee kuishi maisha yao ya kustaafu kwa amani na staha. Na la mwisho ni kwamba kama mfuko tunawatakia tu sikukuu njema na heri ya mwaka mpya. Asante sana.
Naam, shukrani sana. Bila shaka wastaafu watakuwa wamekusikia, huku lengo hasa likiwa ni kuelezea umuhimu wa kutumia matumizi ya teknolojia ama TEHAMA kwenye shughuli mbalimbali za mchakato huu wa hifadhi ama mfuko huu wa hifadhi ya jamii.